Lengo la leo kukueleza habari hizi ni kwamba nataka ujifunze jambo kwamba umaarufu hauna mahusiano kabisa na masomo wala kazi unayoifanya. Umaarufu ni kitu pekee ambacho Mungu ameweka ndani ya yule mtu. Kuna watu wengi ni maarufu, lakini mwingine anaweza kawa ni maarufu kwa kula chakula, mwingine ni maarufu kwa kukimbia, mwingine ni maarufu kwa kushuti video, na mwingine ni maarufu kwa sababu yeye amekuwa ni mchafu kuliko wote. Umaarufu hauna mahusiano yoyote na habari za elimu. Umaarufu hauna mahusiano na cheo. Unaweza ukawa rais alafu akawa maarufu mlinzi. Unaweza ukawa rais akawa maarufu mtu mwingine au mkuu wa mkoa. Umaarufu hauna mahusiano na kitu chochote. Kwa nikuombe wewe ambaye unataka kuwa maarufu, hakikisha kitu unachotaka kikufanye wewe maarufu, hebu kipende, kwa sababu umaarufu hauhusiani na kitu chochote, bali ni nguvu ambayo utakuwa umeipata kutoka kwa Mungu. Hakikisha unajua kabisa umaarufu ni neema. Kuna watu wengi ni maarufu duniani, lakini hawajui kufanya kama wale ambao wamesoma. Kuna watu wengine ni maarufu, lakini wao hawafanyi shughuli ile. Tumeona watu wengi ni watu wa kawaida, unaangalia labda wachezaji wanacheza mpira, mwingine ni maarufu kwa sababu tu anacheza vizuri, lakini ukiangalia mle ndani ya mchezo kuna wale wa vibendera, kuna kina refari, kuna mwalimu, lakini umeona wapi timu yoyote ambayo imempa umaarufu kocha wao? Umeona wapi timu yoyote imempa maarufu golikipa? Umaarufu ukija unakuja ni kwa sababu ni bahati imekuja kwako. Umaarufu hauna mahusiano yoyote katika kazi au katika uwezo ulionao katika kazi. Kuna watu wengine wanafanya kazi vizuri sana, lakini wameshindwa kupata huo umaarufu. Kwa niseme tu, ukitaka kuwa maarufu usihangaike kutafuta vitu mbalimbali. Hakikisha wewe unakuwa na imani na nguvu katika hiyo kitu unayotaka kufanya. Umaarufu utakuja wenyewe. Umaarufu hautafutwi bro. Umaarufu hautafutwi kijana, bali umaarufu ni sehemu ambayo Mungu amekuwekea wewe.